Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kukutana hapa. Mimi naitwa Ramadhani Uhadi au Lamajaa, kocha wa ngumi Tanzania hapa. Tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu sisi tukiwa kama walimu tulipotoka kwenye boxing tunajua tumetoka sehemu mbaya sana. Ngumi zilikuwa hazionyeshwi, ngumi zilikuwa zinachezwa sana Uswahilini huku. Ukitaka ngumi basi uende Manzese Texas, uende Tandale, uende sijui labda Keko, uende sehemu zile. Na mashabiki wa ngumi walikuwa ni wale ambao si wa sasa. Wale mashabiki wa zamani walikuwa ni mashabiki ambao yani wakorofi, na mchezo wa ngumi ulikuwa unajulikana kama ni mchezo wa kikorofi. Boxing ni mchezo wa wauni, ndivyo ilivyokuwa inasomeka hapo mwanzo. Lakini sasa hivi boxing umekuwa ni mchezo mzuri zaidi kwa sababu sasa hivi boxing inachezwa sehemu mbalimbali. Boxing inachezwa Masaki, Mlimani City na sehemu zote, na unaona rangi za kila aina zinaingia, watoto, kina mama wanakuja kucheki boxing. Na sisi kama walimu tunapokea vijana mpaka wadogo wa chekechea kwa ajili ya kuwatrain boxing, kwa sababu tayari boxing imeshafika mpaka mikoani, mpaka katika jamii yote huko. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa wa Azam, na sio kuonyesha tu Azam, hapana. Azam ndio anasupport mpaka ngumi zinachezwa, kwa sababu yeye anatoa hela, mzigo mkubwa anaweka mezani kwa mapromota, mapromota ndio wanaweza kuandaa mabondia. Sasa hivi bila Azam hakuna promota anaweza kumlipa bondia milioni 5 kwa ajili ya pambano, afu na hiyo hela ikarudi kwa kutegemea gate collection kwa viwango vya mlangoni, hata kwa kiingilio hapana. Lakini kupitia Azam zile hela zilikuwa anatoa, ndio maana mabondia walikuwa wanalipwa hela nyingi sana, milioni 20, 30, na pambano linakuwa zuri la kimataifa, na ndio maana tumepata mabingwa wengi sana kupitia mchango mkubwa wa Azam. Kwa hiyo basi kilio chetu hichi ni kikubwa kwa sisi makocha pamoja na wadau wa boxing, kwa sababu ngumi sasa hivi zimekuwa ni mchezo pendwa. Ukitoa football sasa inakuja katika boxing, na baadaye huenda ikawa boxing ndio ikawa nembo kabisa ya Tanzania hapa. Kwa sababu watu wengi wanapenda sana boxing sasa hivi. Lakini sasa tunataka kurudi kule kule tulipotoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba waandishi wa habari, wadau pia viongozi wetu wa commission yetu ya ngumi, BMT, Baraza la Michezo Tanzania, Wizara ya Michezo, waziri wetu wa michezo, mama yetu kipenzi, mama yetu msikilivu sana, Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu ambaye naye ni mpenda michezo sana, tena anapenda sana boxing, rais wetu wa Zanzibar ambaye kafungulia mpaka boxing kule Zanzibar ilikuwa hakuna. Wafanye jitihada za kuonana na mzee Bakhresa asije akawatupa mkono hawa vijana ambao wako wengi. Tunamuomba radhi sana mzee Bakhresa asamee haya yote yaliyotoka. Haya yote yaliyotokea ni changamoto tu katika maisha, lakini ajue kuwa kuna kundi kubwa sana ambalo linamtegemea yeye. Na ndio maana leo unaona waandishi wa habari wamejaa, mabondia wamejaa, wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujisemea wao wenyewe. Kwa hiyo mimi kama kocha Lamajaa, basi namuomba sana mzee Bakhresa asije akawaacha mabondia ambao wako wengi sana, wana familia, wanategemea maisha yao kupitia boxing, na pia asije akawaacha wanunuzi wa vingamuzi. Jamani, wengi sana watu wananunua vingamuzi kwa ajili ya boxing. Wengine wanapenda kwa mpira na wengine wengi wanapenda boxing. Kwa hiyo watu burudani yao ni hiyo boxing, na Azam ndio pekee inatoa burudani hizo kupitia TV yake. Kwa hiyo mimi kama kocha namuomba sana mzee Bakhresa katika swala hili basi atuonee huruma mabondia ili tuweze kuendelea kama zamani na boxing yetu. Ni hilo tu.